John Wanyama, kuna taarifa imetolewa hapa Nairobi ni kwamba wanahabari watapewa fursa ya kuripoti kuhusiana na matokeo ya uchaguzi, lakini hawana uhuru wa kutangaza yupi mshindi katika uchaguzi huo. Na John Wanyama, kama unanipata, nataka utufahamishe mengi kuhusiana na yaliyozungumziwa kule na kama ile tahadhari tuliopewa sisi kwamba turipoti kuhusu matokeo, lakini tusiwe wepesi katika vyumba vya habari kutangaza kwamba huyu ndiye mshindi wa wadhifa A, B au C.
Naam, Rashid, wanasema wanahabari ni kitengo muhimu sana, hususan wakati huu wa uchaguzi unapokaribia. Ndiposa katika tasnia hii ya wanahabari, wanahabari wamefika hapa kutoka sehemu mbalimbali, sio tu kutoka eneo hili la Uasin Gishu. Tumeweza kuona wanahabari kutoka Nakuru, tumeona wanahabari kutoka Kisumu, kutoka Baringo, Elgeyo Marakwet, Nandi, Trans Nzoia, wote wakikongamana hapa, lengo moja likiwa tu kuwahamasisha yale ambayo wanafaa ama kukumbushwa tu majukumu yao wakati siku muhimu katika taifa hili inapokaribia. Ndiposa hii leo pengine tuzungumze kutoka kwa wenyeji hapa ambao wameandaa kongamano hili. Mbona wafanye kongamano hili na wanahabari? Tumeweza kuona pia wale wakuu kutoka vitengo mbalimbali ya serikali wakifika hapa, kama vile maafisa kutoka DPP wamefika hapa kuzungumza. Tumeweza kuona pia IPOA wamefika hapa kuwazungumzia wanahabari. Ni nini hasa malengo yenu ambayo mnawahamasisha wanahabari hawa wote tukikaribia uchaguzi? Anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Alexander Mbela, coordinator wa Missing Voices, ambapo Missing Voices ni mkusanyiko wa mashirika ya utetezi wa haki ambayo yanaangalia mambo ya issues za police brutality and forced disappearances na mambo kama hayo. Sasa hili kongamano tumeleta journalists kutoka sehemu kadhaa za Rift Valley, Nyanza na Western part of the country, na tumekuja kuwa train kuhusu hivi vitengo vya serikali ambavyo vitakuwa na kipaumbele wakati huu wa siasa. Sasa tumeleta officers wa National Police Service waweze kuelezea vile kazi wanafanya, tukaleta ODPP waweze pia kuelezea utendakazi wao na mandate yao. Tumeleta pia Internal Affairs Unit pia wakuje kuwaelezea, na tukaleta pia IPOA, na pia tumeleta pia mashirika mengine ya haki kama Amnesty International na International Justice Mission. Sasa hili kongamano kusema ukweli limekuja kwa sababu tunataka hawa wanahabari waweze kuwa na ile knowledge ya kuweza kujua kila shirika linafanya kazi gani, ndipo wakati wanaenda kufanya ripoti ya hizi cases za watu kudhulumiwa, wanaweza si tu kuchukua habari peke yake na kuenda, lakini pia wanaweza kusaidia wale ambao wamedhulumiwa na mawaidha, na pia waweza pia kuwasaidia kwa njia zingine ili waweze kuweza kupata haki zao kikamilifu.
Pengine kufikia sasa, kulingana na takwimu yenu, watu wangapi wameuawa pengine mikononi mwa polisi? Kwa sababu tumeweza kuona mkizungumzia, pengine kulingana na utafiti wenu ni nini mmebaini?
Kusema ukweli kufikia sasa tuko na takwimu hadi za mwezi wa sita, sababu bado tuna compile za huu mwezi wa saba. Sasa hadi kuanzia mwanzo mwaka uanze mpaka sasa tuko na cases 72 za watu kuuawa na polisi, na tuko na cases 3 za watu kupotea na hawajapatikana, na hizi zote pia zimejumuika katika tunaita incidents 44. Hasa kusema ukweli tukikompea na mwaka jana tunapata ya kwamba mwaka jana tulikuwa na incidences za killings za 76. So unapata difference si kubwa sana. Zimepungua kidogo, na sisi tuko na imani ya kwamba vile tunavyozidi kuchukua hizi takwimu na kuhamasisha wananchi na pia kufanya kazi na wanahabari na stakeholders wengine, itasaidia kwa sababu.
Itakuwa sasa watu wako na ule uwezo na wanajua jinsi ya kutafuta haki zao wakati wanapodhulumiwa.
Na ukimalizia, pengine tukielekea uchaguzi, mnasema Missing Voices, nyinyi mngependa wanahabari kufanya nini siku hii muhimu inapokaribia?
Kusema ukweli, sisi kama Missing Voices tungependa wanahabari wajue kwanza ya kwamba wao pia wako part of hii civil society, na kwa sababu ya hiyo ingekuwa ni vizuri ya kwamba wakati wanaenda ku cover hizo stories za human rights violations waweze kuanza kuzicover kwa njia ya ubinadamu, ambapo ya kwamba wanaweza ile kuonyesha ubinadamu katika ile kazi wanaofanya, ya kwanza. Ya pili pia waweze pia kuwa na ile wanafundisha wananchi wakati wanapopata haki zao zinapokiukwa, wakuwe na waweze kufuata utaratibu fulani ili waweze kupata haki zao. Na pia haya mashirika yote ambayo tumeleta hapa yafundishe wanahabari kuhusu kazi zao, pia wanahabari watakuwa na connection na wao, ndipo pia waweze kuguide wale survivors na familia zao katika kule wanafaa kuenda wasaidiwe.
Naam, asante sana ndugu yangu Rashid. Vile umeweza kusikia wanasema kwamba wanahakikisha kwamba mwanahabari, kwani utakumbuka kwamba vyombo vya habari ndivyo vinavyofikia Wakenya wengi hadi kule nyanjani, ndiposa wanasema wao ni watu ambao ni wa muhimu sana, hususan siku hii muhimu ya uchaguzi inapokaribia, basi wanahabari wana jukumu na wanafaa kujukumika kuhakikisha kwamba Wakenya wanapashwa na kuelimishwa ipasavyo kuhusiana na uchaguzi unapokaribia. Tutakuja kwenu kuwapasha ni yapi ambaye pia yameweza kujiri kutoka kongamano hili, lakini kwa sasa kwako studio Rashid.